Jina langu ni Kamanda Isaac Opilo na kama kawa, karibu ndani ya show Stori za Mtaa. Leo hii nimekutana na jamaa fulani ambaye anafanya vitu za online selling. Unajua mnashangaa mambo na internet inafanya namna gani? Online selling inauza mara hii, ukiangalia Kenya na countrywide, vitu mingi zinafanyika kupitia online. Nimetembea na mtaalam, anafaa tueleze vile mambo inafanyika, na by the way, online selling inakuanga very cheap. Vitu mingi zinapatikana ambazo ziko very cheap and legit. Niko na jamaa hapa atakuja ajiintroduce, alafu atuambie anahusika namna gani na mambo na online selling. Karibu sana kaka, karibu kwenye show. Utuambie majina, unaitwa nani? Then utuambie unashughulika na online selling, utuambie jina na vile ina work.
Asante sana. Mi kwa majina naitwa Peter. By the way, is it just an online selling? Is a platform whereby kila mtu ni mnunuzi na kila mtu ni muuzaji. Inaitwa kwa majina inajiita K Gifton.
K Gifton.
Yeah.
So hii K Gifton inafanya na kazi namna gani? Okay, wacha tuanzie hapa kwanza. Kwa hii K Gifton wewe unafanya kama nini ama kama nani?
Okay, mimi na sell hii platform kwa watu ili waitambue, waijue, sababu tumekuja na sisi ni Wakenya, tumeamua tutengeneze kitu kutoka Kenya ili tuweze kusaidia kila mmoja wetu apate nafasi ya kuuza na kununua katika hiyo sehemu. By the way, hii ni kitu imekuwa kwa muda mfupi, lakini imeweza kupata watu wengi sana. Kwa sasa tuna idadi ya zaidi ya watu 8,000 na tunaelekea kufika 10,000 by the end of this month. Kabla hii mwezi ishe, tunataka tufikisha watu around 20 to 30,000 people. Yeah, that's all I'm saying.
So nini kwa hii K Gifton, hii K Gifton ndio mtu aweze kununua pale, anafuata masharti gani ama anaenda namna gani ndiposa aweze kufanikiwa kununua kwenye K Gifton?
K Gifton is a very simple thing. Kitu rahisi kila mtu anaweza tumia popote ulipo. K Gifton is a online platform whereby iko na space. Ni space. Unajua kitu yenye watu huwa wajui kwa hii dunia, space yenye iko kwa hewa ni kubwa kuliko space yenye iko kwa land. This is a space where everybody can do business popote alipo. K Gifton hatuuzi sisi product zetu, lakini tunauza product za watu kutoka nje. Wewe pia unaweza kuwa muuzaji katika K Gifton na pia unaweza kuwa mnunuzi. Hii ni nafasi yenye tumeweza kuwashikanisha wanunuzi na wauzaji, yaani tunakupa ufalme uweze kujihisi kuwa wewe unaweza uza jambo na unaweza nunua. Wewe mwenyewe you become your own boss. Wewe ni boss on your own.
Na ni kigezo kipi ambacho kama K Gifton mmeweka ndio mtu akuje akuwe member, mnunuzi, muuzaji kwenye hiyo platform? Ni vigezo vipi ambavyo mmeweka kuhakikisha kwamba kuna uhalali fulani kwenye bidhaa ambazo watu wanaweka kwenye hiyo K Gifton?
Yeah, K Gifton ni this are very good, is an idea ilikuja na tukapanga tukaangalia, kuna vitu tunaangalia. Je, mteja wetu ataweza faulu aje ama atakosa, atapata mali yake aje? Tuseme umefika katika K Gifton, umenunua kitu, itakufikia aje? Kitu ya kwanza tuna kitu inaitwa COD, cash on delivery, whereby mtu akiwa anauza kitu yake pale lazima uione ili ukaweza kuilipa, sababu wewe umeona tu picha, lakini wakati utasema naitaka hii kitu, lazima wakuletee mpaka kwa mlango. By the way, let me tell you something guys, hii kitu unaletewa mpaka kwako, au uendei popote, at your fingertip, popote ulipo, ukifinya tu na useme iletwe penye utapeana direction, tumepeana, unapeana mwelekeo hadi penye uko na utaletewa mpaka kwa mlango yako. Ukubaliane naye, na usipokubaliana naye hakuna mtu anakulazimisha, unakataa na inarudishwa. Yeah.
Na niulize tu swali kidogo, mimi nimeapply leo, nimeona kitu kwenye mtandao, nimeenda K Gifton, nimepiga hiyo order. Inaweza nichukulia kitu kama siku ngapi ndio ikiweza kunifikia?
Kwa ukubwa ama kwa tukisema zaidi itachukua tu kwa zaidi itakuchukua tu siku 2 peke yake.
Urefu zaidi ya
That mean within 48 hours, less than 48 hours utakuwa umepata product yako safe popote ulipo.
about the safety of the vitu zenye zinawekwa pale kwa hiyo mtandao.
Okay, ukiwa tuseme unataka kuuza jambo lako, lazima ulog in. Ukilog in kuna data information yenye huwa tuna collect ya kila mtu mwenye Anauza kitu. Sababu tunasema hii ni kitu yenye wewe mwenyewe unakuwa dealer popote ulipo. Department ya dealer tutakuwa na data zako, tunajua dealer wetu ni nani na ni wapi na anatoka wapi. So iwapo utauza chochote, tuko secured. Ukinunua kitu kutoka kwetu iko safe, na mwenye anakuuzia sisi kama kampuni tunamjua. Kitu ya pili, si yeye, hakuna mahali contact yako ama namba yako yoyote itafikia huyo mtu. Hapana. Hakuna mahali mta interact useme ati oh, amenitumia kwa inbox yangu, sijui oh, sijui ninampata wapi. No. Hampatani na mtu kabisa kabisa. Tumeassign na kampuni, international company yenye inaleta mzigo ya watu mpaka kwa mlango yao. So hamkutani, mteja na mnunuzi hawapatani kabisa.
And what are some of the vitu zenye zinauzwa pale? Unajua mtu anaweza kuja aseme anataka kuuza meza, anataka kuuza mbuzi, unaona, ama pengine mimi niko na TV yangu nataka kuuza. So
Haswa ni nini tunauza?
haswa just give us a clear picture ya vitu zenye zinazouzwa pale. Mtu anasema anataka kuuza shamba.
Aha, okay, tunakuja hapo kwa shamba, tunataka kuuza kila kitu, sababu kwa sasa tunauza tu vitu zenye zinaweza bebeka na zikaweza kufikia mtu, lakini kwa hatuuzi vyakula zenye zimeiva, tuseme kama chakula ya kula hapana.
Eh? As per now,
Lakini kama ni chakula yenye inaenda kupikwa, tuseme mchele, kitu yoyote, shopping, hizo vitu zote unaweza uza.
Rice.
Tuseme vitu kama za nyumba zote unaweza uza. Tuseme kama unataka kuuza mkeka, unataka kuuza nguo, unataka kuuza okay, TV, vitu zote tunauza. Ile vitu bado yenye tuna introduce very soon, for by the end of this month tutaanza kuuza property, tutaanza kuuza gari na hizo vitu zingine, lakini kwa sasa ni kitu yenye tunaweza beba ikabebwa ikapelekea mtu, hapo ndo tunafanya. Lakini bado hizi vitu zingine zenye zinahitaji ufanye agreement ama kuandikisha ndio bado hatujafikia, lakini tunafika kuja hapo very soon.
Okay, and what about the pricing? Mimi nataka kuuza, do I have to put my own price ama kuna some regulations zimewekwa kulingana na pricing kwenye hiyo platform ya K-Gifton?
K Gifton wewe mwenyewe ndio unajua ni kitu yako ulipata aje. Wewe ndio unajua vile unauiuza. It's a competition world. Wewe ukiweka bei kali, that's hautapata mteja. Hailipishi chochote kwa kuadvertise under our K Gifton. Hatukulipishi not even a single cent. So the problem is sisi tunaweka field iwe competitive whereby kila mtu aweke kitu hata kama zenye zinafanana. So bei yako ndio itafanya ita attract mtu aweze kuinunua. So ni wewe weka bei nzuri ili mwenzako aweze kuiona akaifurahia na akaweza kuichukua. Ukiweka bei tofauti, mtu mwingine akuja na bei rahisi, sisi tutamwekea kwa platform hivyo na hivyo ndio itauzwa. So it's your responsibility, ni wewe uweze kuweka bei yenye ita attract mteja. Asante.
Baada ya mimi kuuza kitu kwenye hiyo K-Gifton, kuna some amount yenye kampuni itakata. Kwa mfano nimesema mniuzie TV, ama nimeweka pale TV nimesema 15,000 na mmepata mteja amenunua kwa hiyo 15,000. Is there any amount yenye itakatwa iende kwa kampuni ama nitapewa 15,000 yangu yote?
Okay, kuna kulingana na vile ukilog in, ukikuja ukue useme sasa unataka kuwa mnunuzi ama muuzaji katika Gifton, kuna form zenye utajaza, kuna regulations, kuna vitu zenye utajaza, kuna makubaliano katika Gifton yenye utajaza, yenye mtakubaliana na kampuni. Mkishafikiana pesa yoyote ile mmekubaliana ndio ile utapata kwa akaunti yako. Kuna njia mbili za kuweza kulipwa. Unaweza lipwa kupitia bank account na unaweza pia lipwa kupitia simu. Those two ways mtu anapata pesa zake. Okay, K-Gifton kwa sasa hatupatikani kwa Play Store, lakini tunapatikana kwa Google. Unaweza Google ukapata K-Gifton, ukaregister na ukafanya kila kitu. Ya pili, tuna namba yenye unaweza fuatilia, na kwa hiyo namba unaweza saidika upewe app. Namba yenye tunaye ni 0736 363 474. Naweza rudia ni 0736 363 474. Hiyo ndio namba yenye unaweza tupata naye, is a WhatsApp number. Conductors unaweza tupigia, unaweza tu WhatsApp na tunaweza kukusaidia. Kama kuna any issue tunaweza saidiana pamoja.
Naam, huyo amekuwa ni Peter Mburu, ameongea mengi kuhusiana na K-Gips, amesema K-Giftons. Ni app ingine maridadi sana ambayo imekuja inafanya inauza bidhaa. Unaweza uza vitu. Amesema unaweza uza vitu mingi sana pale, unaweza uza TV, unaweza uza vitu vya nyumba kama masahani, vikombe, ufa. By the way, vijana tunapenda kununua ufa sana, hizi vitu klasi klasi hizi. Tembelea K-Gifton.
Utapata pale ziko na bei nafuu, bei rahisi sana, bei ile nzuri, bei ya mwananchi. Unajua saizi vile hali ni ngumu, uchumi ni ngumu. Ukitembelea K Gifton utapata bei yenye inaendana na mwananchi wa kawaida, mahustlers kama sisi. Unajua sasa sisi ndio mahustlers, wachana wale wengine. Yeah. So tembelea K Gifton. Ameeleza pale kuna namba. Kwa ile namba unaweza piga hiyo namba. Ukiangalia pale chini pia kuna namba yenye ameeleza tumeandika pale. Mwese SMS kwa hiyo namba, hiyo namba iko WhatsApp ama you can as well call, alafu unapata every information unataka kuhusiana na K Gifton. Then mnaweza fanya biashara pale. Amesema K Gifton ni platform unaweza uza na pia unaweza nunua, na pia tena iko na categories tatu ambapo kuna wholesale na kuna retail na kuna second hand. So ukienda pale unalingana mwenyewe unataka kununua kitu cha aina gani, na pia ukitaka retail unaenda pale ukawa umejipanga na vitu zako utapata retail, kuna bei yake, wholesale kuna bei yake, then kuna second hand pia. Unajua second hand haiwezi kuwa kama mpya, obvious, lazima ikuwe na bei tofauti. So tembelea K Gifton upate mali yako, upate mambo yako. Pia endelea kuwatch show ndani ya Stories za Mtaa. Hii imekuwa ni Stories za Mtaa na Kamanda Isaac Opilo. Subscribe pale chini tafadhali, subscribe na ushare hiyo link. Share hiyo link, tusambaze ujumbe kwa watu waendelee kuwatch, waendelee kupata hiyo K Gifton, wanunue bidhaa pale ndani, alafu tutajua mambo itakuwa namna gani. Asante sana kwa kutazama, tukutane tena next time.